Asalamu alaikum mtazamaji wa Uhondo TV. Tunakumbuka jana ilikuwa ni siku ya kusherehekea sikukuu ya Idi kwa ndugu zetu Waislamu, ambapo ilikuwa ni mara baada ya kuweza kuhitimisha mfungo wa Ramadhani, ambapo takriban mwezi mzima walikuwa wakiomba na kufunga. Sasa leo ni Idi pili, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020. Tukaribishe kuweza kuyatazama yale ambayo yamejiri kupitia michezo katika Uhondo Michezoni. Jina langu kama kawaida naitwa Emmanuel Chazi, tukishirikiana kwa uzuri na mwanamichezo mwenzangu Kevin Kimonga. Uko fresh?
Mimi niko fresh.
Naona sikukuu imekuchanganya changanya kidogo.
Si unajua tukawa tuna party kidogo hivyo tunasherehekea.
Lakini sikukuu imeenda vizuri kabisa.
Yeah. Sikukuu imeenda vyema salama kabisa bila tatizo lolote.
Kabisa.
Nashukuru Mungu tumevuka salama siku ya jana, leo ni Idi Pili. Pia tunasherehekea, tunaendelea kusherehekea.
Na hivyo ndivyo ambavyo tunakukaribisha kuweza kuyatazama yale ambayo yamejiri katika upande wa michezo hapa hapa Uhondo Michezoni kupitia Uhondo TV. Na mara hii nikupe the big deal ambayo kila siku napenda kukufahamisha namna ambavyo nikuelekeze tu namna ya kuweza kuchangamsha changamsha kidogo mifuko yako iweze kutuna. Basi jibu ni moja tu, hakikisha unaingia katika uwanja wa mabingwa kwa kucheza Betika. Sasa ingia uwanja wa mabingwa, fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa. Kampuni namba 545454, kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Papo hapo utapata ujumbe ama SMS itakayokujulisha kuwa umejiunga na Betika, au unaweza kwa cheki Betika na kucheza kwa uzuri zaidi kupitia tovuti yao ya www.betika.co.tz ili uweze kuvuna mkwanja kirahisi. Mechi zipo, mzigo upo. Sasa hivi ligi mbalimbali zinaendelea na nyingine zimeshaanza kurejea taratibu taratibu. Kwa hiyo hakikisha unavuna mkwanja kwa urahisi zaidi kupitia Betika. Mambo ndivyo yanavyokuwa bwana kupitia Betika.
Yeah, Betika wamekuja kurahisisha kwanza. Unaweza kupata kupitia mitandao ya simu kama Tigo Pesa, lakini pia mtandao ni ambao umetaja kwa utaweza kupata kupitia www.betika.co.tz. Yeah, kwa hiyo watu waendelee kujisajili kupitia Betika, waende kubeti pale, mkwanja upo. Kubwa tu endelea kucheza Betika ili uweze kuwa milionea. Mamilioni ya pesa yapo, kila siku watu wanachukua pesa. Kwa hiyo endelea kubeti kupitia Betika.
Na mechi zipo, mkwanja upo. Cheza kirahisi zaidi uweze kuvuna mkwanja kirahisi zaidi. Sasa tuanze hapa nyumbani Tanzania, taarifa ya tanzia hii kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Klabu ya Yanga yenyewe imetangaza taarifa za msiba. Alikuwa katibu na mchezaji wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Lawrence Mwalusako amefariki dunia leo asubuhi. Mwalusako amefariki katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa amelazwa kwa matibabu. Tumepokea kwa mshtuko taarifa ya kifo cha mpendwa wetu. Kama uongozi wa klabu tunasema tumempoteza mtu muhimu ambaye kwa muda wote tangu alipojiunga na Yanga kama mchezaji na baadaye kuwa kiongozi alikuwa mstari wa mbele katika kupigania maslahi na maendeleo ya klabu yetu. Katibu mkuu wa Yanga Dr. David Ruhago ndo ametoa taarifa hiyo. Wamesema watashiriki kikamilifu kwenye msiba huu wa Mwalusako ambaye enzi za uchezaji wake alikuwa beki mahiri aliyemudu kucheza nafasi zote za ulinzi. Taarifa za awali ni kwamba msiba upo nyumbani kwa marehemu Kimara jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya kikao cha familia taarifa zaidi zitatolewa. Marehemu Lawrence Mwalusako alichezea Yanga na Taifa Stars miaka 1980 na baadaye alikuwa katibu mkuu wa Yanga mwaka 2013. Alisajiliwa Yanga mwaka 1985 akitokea Pan Africans na tangu hapo ameendelea kuwa mwana Yanga hadi mwisho wa uhai wake. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Taarifa Tanzania hiyo kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Una chochote cha kusema katika taarifa hii?
Ni taarifa za masikitiko. Tumeondokewa na mpendwa wetu katika soka, alikuwa na mchango mkubwa katika soka. Tumuombee tu kwa Mwenyezi Mungu alazwe mahali pema peponi.
Amin.
Amin.
Mpenzi mtazamaji wa Uhondo TV, tukiachana na taarifa hiyo, mara hii tuanze kuitazama taarifa hii kwa undani ambayo tunakwenda kuidadavua kwa uzuri zaidi. Taarifa kutoka klabu ya Barcelona bwana, mambo si mazuri katika klabu hii ya Barcelona. Tunaona wimbi kubwa la wachezaji wao wanaomba kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Mwezi mmoja tu baada ya wanachama sita wa bodi ya usimamizi wa Barcelona kujiuzuru, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi kambini mwa kikosi hicho cha ligi kuu ya soka nchini Hispania alimaarufu kama La Liga. Hii ni baada ya baadhi ya wachezaji kumweleza kocha Quique Setien na Rais Joseph Bartomeu Maria kwamba hawajaridhishwa kabisa na namna ambavyo klabu inaendeshwa. Miongoni mwa wachezaji hao ni bek Clement Lenglet mwenye umri wa miaka 24 ambaye amekiri kwamba ni wanasoka wachache sana kwa sasa wanaofahamu mustakabali wao kambini mwa Barcelona. Tunaona wimbi kubwa la wachezaji wanaanza kuondoka Barcelona. Nini ambacho kinaisumbua Barcelona kwa wakati huu?
Hali tete. Hali tete kutokana na janga la corona. Wachezaji wengi kwanza tunaona kuna viongozi wamejiuzulu 6. Sasa kama viongozi 6 wamejiuzulu, kwa hata hivyo Barcelona imeyumba katika swala la kifedha. Wameyumba sana kutokana na hii janga la corona. Kwa hiyo hata hivyo wachezaji pia wanaona nafasi yao kutokana na kwamba pesa hamna klabuni, si ndio? Kama kwenye klabu hamna pesa, wachezaji wengi wanaona kama hawatopata maslahi yao mbeleni. Kwa hiyo wanaona bora tu wauzwe, au wengine wanahofia kutopata namba. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kusikitisha kidogo, kwa sababu wachezaji takriban 7 wanataka kuondoka klabuni, afu wachezaji wote ni muhimu. Kuna viungo kama Vidal, Arturo Vidal, kuna Ivan Rakitic, Lenglet pia amesema yeye anataka aondoke klabuni hapo. Kwa hiyo ni wachezaji wengi, lakini wachezaji ambao watabaki wa uhakika tumeona kama Gerard Pique anabaki, Messi, Griezmann. Kwa hiyo Barcelona watapata pengo kubwa sana, sijui wataperform vipi katika mechi ambazo zimesalia ili kumaliza ligi ya La Liga Santander.
Naona baadhi ya wachezaji ambao wao bado wana matumaini ya kuendelea kusalia, yupo Marc Andre ter Stegen, lakini pia yupo Gerard Pique, yupo Frenkie de Jong, lakini Antonio Griezmann, Lionel Messi kama ambavyo umemtaja Ansu Fati. Hao ndio wachezaji pekee ambao wana matumaini ya kuendelea kusalia Barcelona.
Kama nilivyosema, kama sasa hawezi kusalia hao tu, wengine watasalia pia. Sasa hawezi kusema hao wale uliowataja hata 9 hafiki. Unaona? Kwa hiyo kikubwa ni klabu ya Barcelona waendelee kuelewa kwamba wapo katika wakati gani, wachezaji pia waelewe wapo katika wakati gani. Kwa hiyo sio kila mchezaji ambaye atataka auzwe. Unajua kuna mkataba ambao alisaini. Mkataba umesaini utachezea miaka mingapi? Kwa hiyo huwezi kuforce kuondoka. Ukiondoka utapigwa penalty. Ndio. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuendelee tu kufuatilia michezo mambo ya wachezaji kuondoka tuachie klabu yenyewe. Kwa hiyo klabu ndio inafahamu kwamba mchezaji ataondoka, mchezaji atabaki. Maana si mchezaji anaweza kaongea kama mimi nataka kuondoka, lakini klabu ikasema hapana, baki. Wewe utacheza first 11, cheza kikosi cha kwanza kama kawaida, kwa hiyo endelea kubaki mpaka pale timu itakapokuwa katika hali nzuri ya.
Takriban wachezaji 7 wao wanataka kuondoka, na ni kutokana tuseme kwamba klabu inaanza kuyumba hususan katika kipindi hiki cha masuala ya corona. Sasa kama wanaomba kuondoka, vilabu ambavyo wanakwenda, hali ni si ndio ile ile, kwa sababu barani Ulaya atakwenda wapi? Hali ni ile ile karibia vilabu vyote barani Ulaya.
Klabu zipo nyingi, na kama mchezaji akisema anauzwa, utaona klabu nyingi ambazo zinamtaka. Kwa hiyo sio kusema mchezaji anaondoka anaenda timu nyingine, timu nyingine itakuwa hivi imedorora kiuchumi. Hapana, timu sio kama zote zimedorora kiuchumi. Kuna timu ambazo zipo vizuri kiuchumi hata kama janga lilikuwa kuna janga la corona. Unaona kama Lenglet huwa amesema ambaye anataka kuondoka, kuna vilabu ambavyo vinataka vimwanie kama Liverpool, unaona. Kwa hiyo ni timu nyingi ambazo zinawawinda watu kutokana na mikataba kuisha na wengine kutaka kuziama klabu zao.
Mchezaji kama Ivan Rakitic kama ataondoka Barcelona na ligi ikaja kurejea na mashindano yote yakarejea, kuna kitu ambacho Barcelona atakuwa anakikosa kutokana na Rakitic kuweza kuondoka.
Hapana, tumeona Rakitic hata akiwa hachezi katika kikosi cha kwanza, labda akiwa majeruhi, tunaona kuna mtu ambaye ana fix nafasi ya Rakitic, lakini pia ni anacheza vizuri na ushindi unapatikana. Kwa hiyo Rakitic akisema akiondoka katika klabu ya Barcelona, wapo ambao watasajiliwa pia wengine. Kwa hiyo Barcelona bado haiwezi kuteteleka kivile katika swala la performance. Yeah.
Uweze kutetereka. Yupo pia Arturo Vidal, naye vipi?
Yeah, pia vile vile tu kama unasema kwa Rakitic, hamna tofauti kubwa sana. Unaona? Kwani kabla ya Vidal kuingia Barcelona kulikuwa hakuna Barcelona ilikuwa iperform. Ilikuwa ina perform vizuri tu. Kwa hiyo sio kama mtu mmoja akiondoka, labda useme angeondoka kipa. Unaona? Niseme labda kupata kipa mwingine ambaye atakuwa vizuri kama Marc ter Stegen, hiyo ndo itakuwa ni ngumu. Unaona? Lakini niseme hawa wachezaji wengine wapo, tena hapo wengine wazuri zaidi ya hao. Kwa hiyo nafasi zipo.
Kwa hiyo sio kama akiondoka mtu fulani kutapoa, hapana. Lakini umuhimu wa mtu wanasemaga uonekana pale atakapoondoka. Lakini kikubwa tuendelee kufuatilia tu michezo.
Sawa.
Kwa majina anaitwa Selemani Hamisi Ganzo, mkazi wa Dodoma mjini na ni bodaboda mashuhuri, ndio mwenyekiti mwenye kijiwe hiki. Wachezaji wa Barcelona kutaka kuondoka katika klabu yao, mimi nahisi sababu kubwa ni hela. Kwa hela. Kwa hiyo klabu inatakiwa ikae chini na iwaite na wachezaji wake wazungumze hilo swala. Mimi nadhani mgogoro wote utaisha na mambo mengine yataendelea. Kiukweli inakatisha tamaa. Inakatisha tamaa kiufupi, kwa sababu mashabiki kama mashabiki tayari kuna wachezaji wanategemea katika mpira watakuwepo. Sasa wakiondoka, nadhani kwa baadhi ya mashabiki watakuwa discouraged.
Kwa majina ni Aristides Mark Given Innocent, kocha FGSA Fountain Gate Sports Academy iliyoko Dodoma. Kama mdau wa soka na kama kocha, napenda kuzungumzia situation ambayo ipo Barcelona katika mtazamo ambao ni tofauti kidogo. Watu wengi wanazungumzia kuhusu swala la kiuchumi, lakini mimi sioni uchumi kwamba ni swala ambalo linawaondoa wachezaji Barcelona. Ukiangalia Barcelona ni timu ambayo tukianza kwenye michuano ya ndani imekuwa either ikichukua kombe au ikiishia kwenye nafasi ambayo inawafanya wao wanaingiza pato zuri. Hii nazungumzia uwanja wao kuwa ni moja ya viwanja vikubwa ambacho vinaingiza idadi kubwa zaidi ya mashabiki, pamoja na wao wenyewe kujizolea mashabiki kibao duniani kwa kandanda ambalo huwa wanacheza. Lakini vile vile ukiangalia Copa del Rey ni kombe ambalo lina heshima, kombe la mfalme ambalo huwa pia linawapa kipato kikubwa. Lakini katika ngazi ya UEFA pia huwa wanafika katika ngazi nzuri, either finali au nusu finali ama robo, ambapo pia huwa wanaingiza hela ndefu sana. Kwa kuzungumzia swala la kiuchumi kwa Barcelona, mimi siamini sana. Nachoamini ni falsafa ya kocha Enrique ambayo kiukweli imekuwa ikiwapa wakati mgumu makocha wachezaji wengi wa Barcelona, hasa mchezaji ambaye anaaminika na mchezaji key player wa Barcelona ambaye ni Lionel Messi. Kile naamini ni falsafa ambayo inawafanya wachezaji wengi watake kuondoka Barcelona. Naamini pia kama sio mkataba ambao unamfunga Messi, ambao wenyewe La Masia wanasema kwamba Messi is unsold. Ule mkataba unaweza ukawa ni kitu ambacho pia kinaweza kumfanya Messi akose la kuongea, lakini naamini kwa sasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatamani kuondoka Barcelona. Kwa Barcelona kiukweli ni taswira mbaya, ni swala ambalo litaanza kuwapa hofu mashabiki na litaondoa yale mapenzi ya mashabiki ambao wengi walikuwa wanachipukia duniani kuipenda Barcelona. Litawafanya na wao wa give up. Litafanya mashabiki wa give up, litafanya pia kipato cha timu kupungua kwa sababu mauzo ya jezi yatapungua, obviously wanaoenda uwanjani watapungua, migomo itaanza kutokea. Kwa hiyo tutaanza kuona hata ile kuna ulipaji ule wa wanachama, kusubscribe na channel zao kutapungua. Kwa hiyo hii itapelekea wao kuyumba sasa kiuchumi, ambalo litakuja kuwa ni tatizo kubwa zaidi. Sawa, naweza nisiseme hata nikishauri nini kifanyike, yawezekana mawazo yangu yakafika au yasifike, na hata akifika inaweza kachukuliwa kawaida sana. Lakini kikubwa pale cha kufanya ni mabadiliko ya kocha. Ile coaching staff yote inatakiwa ibadilike, sio kocha tu. Coaching staff yote inatakiwa ibadilike, kwa sababu naamini kila kocha anayeenda mahali, unajua wenzetu wameenda kwenye level ya juu, kuna professional. Unajua kuna lesson A afu kuna professional, ni vitu vile tofauti. Wenzetu wao kwenye level ya professional. Sasa ile professional anakuwa ni manager. Ukishakuwa manager inabidi uwe na coaching staff ambao tunakutana na trainer, tunakutana na kit manager, tunakutana na doctor, tunakutana na assistant coach. Hivyo ni vitu ambavyo yule manager anachagua. Ye lazima. Kwa hiyo naamini kila manager anapoenda mahali anakuwa na coaching staff yake. Sasa ile ikibadilika, naamini Barcelona inaweza kanusurika kwenye ili tatizo ambalo limewakuta. Lakini kama haitobadilika, naamini bado tatizo litaendelea kuwepo pale pale Barcelona. Lakini swala sio uchumi, naamini ni manager na coaching staff.
Naam, hao ni mashabiki ambao wameweza kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusu sakata la Barcelona. Wachezaji, wimbi kubwa la wachezaji wanataka kuondoka katika klabu hiyo kutokana na masuala ambayo yanaendelea kuikumba klabu hiyo ya Barcelona. Nimeona moja ya posti, kuna posti ambayo unaweza kusema kwamba si rasmi sana, lakini kama ikiwa rasmi, naona katika orodha 10 ya mabeki bora duniani Van Dijk bado anaendelea kushika namba 1.
Yeah,
Kama itakuwa taarifa sahihi, bado anastahili kushika namba 1.
Van Dijk ni beki bora kutokana na link ya FIFA ambavyo wenyewe wanasema kwamba Van Dijk, tunaona Van Dijk katika Ballon d'Or, sawa, anaweza kushika nafasi ya pili akiachwa na Messi pale namba 1, lakini akafuata Ronaldo, Ronaldo alitupa namba 3. Kwa hiyo Anastahili kukaa nafasi ya kwanza kwa sababu ana perform vizuri uwanjani. Yeah, ni anastahili kukaa katika nafasi hiyo.
Lakini msimu ambao unaendelea kusema kwa sasa hivi, msimu ambao haujaisha bado, mechi ambazo zimepita bado sijaona ubora mkubwa kutoka kwa Van Dijk.
Tunaona jinsi alivyokuwa ana perform katika klabu ya Liverpool. Katika klabu ya Liverpool tunaona ni mechi chache sana ambazo Liverpool alikuwa ana lose, lakini mechi nyingi sana Liverpool ni ushindi. Labda asiposhinda sana akatoa sare. Unaona? Lakini tungesema angekuwa hachezi vizuri hapa au haperform vizuri, Liverpool ingekuwa inafungwa kila siku. Leo imepigwa, kesho imepigwa hivyo, yani ni anafaa.
Sawa, mpenzi mtazamaji wa Uhondo TV, mpaka kufikia hapo tunakuwa hatuna la ziada kupitia Uhondo Michezoni. Kama kawaida ambavyo tumepewa nguvu na Betika, nikukumbushe tu jinsi ya kucheza Betika. Fungua akaunti yako ya Betika kwa kutuma buku na kuendelea kupitia Tigo Pesa. Kampuni namba ni 545454, kumbukumbu namba ni nambari yako ya simu. Papo hapo utapokea ujumbe ama SMS itakayokujulisha kwamba umejiunga na Betika. Lakini pia unaweza kucheza Betika kama una simu smartphone, lakini pia ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, andika tu www.betika.co.tz uweze kucheza kwa urahisi zaidi.
Wewe ushabeti ndugu yangu?
Mimi huwezi kuamini na beti mara nyingi zaidi, yani kila siku na beti.
Ndio kubeti kwako ushawahi kushinda au ndio vile tena bahati huna?
Juzi katika mechi ambazo zimechezwa nimeweza kuvuna mkwanja ambao siwezi kuutaja hivi sasa, lakini kwa namna ambavyo naona kupitia Betika, hakika kwa wewe ambaye utacheza hautojutia kama ambavyo mimi sijaweza kujutia kucheza Betika mpaka sasa hivi.
Sasa leo tunaenda kupali ile ambayo umekula juzi na leo pia ni Idi pili, tunaenda kuruka kwanja huko, unajua.
Bwana. Mimi nimekula sikukuu nzuri bwana, na nitaendelea kula sikukuu nzuri kwa sababu mzigo bado upo mfukoni umetuna.